Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tunaendelea na silsila ya darsa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe ni zenye kuleta tija katika umma huu wa Kiislamu. Inshallah leo tutaendelea na somo letu la swala za kila siku katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nafikiri katika darsa iliyopita tuliona swala ya usiku wa Ramadhani ya 13 na namna inavyoswaliwa. Leo insha Allah tutaingia swala inayoswaliwa usiku wa Ramadhani ya 14 kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-lailatu rabi ashara, usiku wa 14 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yaani mwezi 14 Ramadhani usiku wake. Yusalli thamani rakaatin, utaswali rakaa nane, rakaa mbili mbili kama vile salatu tarawih, unatoa salamu. Utanuia nawaitu usalli rakaataini salatun lailatu rabi'atu ashara min shahr Ramadhan. Nawaitu usalli rakaataini salatun lailatu rabi'a ashara min shahr Ramadhan lillahi ta'ala. Unafunga swala yako hii kwa kila rakaa mbili, kila baada ya rakaa mbili unaposimama unatakiwa utie nia hiyo mpaka rakaa zote nane. Taib, yaqra'u fi kulli rak'ati bi ummi alquran, katika rakaa nane hizi zote kila rakaa moja utasoma alhamdu mara moja, wa idha jaa nasrullahi sab'a marati, utasoma idha jaa mara saba, wa qul huwallahu ahad sab'a marat, na qul huwallahu ahad mara saba. Usiku wa 14 utasoma alhamdu mara moja, sawa, idha jaa nasrullahi mara saba na qul huwallahu ahad mara saba. Wa yaqra'u hadha ad-du'a ba'da salam, na utasoma dua hii baada ya kutoa salamu. Yani ukimaliza rakaa zote nane, mwisho kabisa ukishatoa salamu rakaa ya mwisho nane, basi utasoma dua hii: Allahumma la tuakhidhni fihi bil atharat wa aqilni fihi min al khataya wal hafawati wala tajalni arada lilbalaya wal afat bi'izzika ya izza almuslimin. Narudia tena dua yake inasema hivi: Allahumma la tuakhidhni fihi bil atharat wa aqilni fihi min alkhataya wal hafawati wala tajalni arada lilbalaya wal afat bi'izzika ya izza almuslimin. Kwa hiyo ndio inakuwa ndio dua yake. Tafsiri yake inakuwa ni hivi: Allahumma, e Mola wangu, la tuakhidhni fihi bil atharat, usiniadhibu kwa madhambi niliyoyafanya. Wa aqilni fihi min alkhataya, na uniepushe kutokana na madhambi makosa yangu, wal hafawati, na kutokana na majanga uniepushe. Wala tajalni aradha lilbalaya, na wala usinijalie kupata mitihani ya mabalaa, wal afati, na usinijalie kupata maafa. Biizzika, kwa nguvu zako, ya izza almuslimin, ewe mwenye kuwapa nguvu Waislamu. Kwa hiyo ndo dua ambayo unatakiwa isome katika usiku wa Ramadhani ya 14 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hiyo ndo swala ambayo unatakiwa uiswali, na Mwenyezi Mungu atakupa yale yote uliyomuomba insha Allah. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.